Nam, bado tungali tunasalia kanda ya kaskazini, na sasa tujiunge na mwandishi wetu Sauda Shimbo mwenye taarifa isemayo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imekiri kuwa uwepo wa njia nyingi za panya katika mipaka ya Holili na Tarakea wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro kumechangia kwa kiasi kikubwa kuitia hasara serikali kwa kuikosesha mapato.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mwigulu Nchemba alipotembelea mipaka hiyo na kubaini kuwa hadi sasa kuna njia za panya zipatazo 360, jambo ambalo ametaja kuwa linachochewa na wakwepa kodi. Tujiunge na mwandishi wetu kutoka huko Rombo kwa taarifa zaidi.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mwigulu Nchemba ametembelea mipaka Tarakea na Holili iliyoko wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro ili kujionea hali halisi ya njia zisizo rasmi katika mipaka hiyo. Akizungumza mara baada ya kutembelea mipaka hiyo, Waziri Nchemba amesema uwepo wa njia nyingi za panya katika mipaka hiyo imeisababishia serikali kukosa mapato kutokana na ukwepaji wa kodi unaofanywa na wafanyabiashara wanaotumia njia hizo.
Kinachotokea sasa hivi sisi serikalini ni kuhakikisha tunapambana kuhakikisha kwamba makusanyo yanapatikana. Kwa makusanyo yakishapatikana, fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya vitendea kazi hivi itakuwa ni rahisi kuweza kuvipata. Na sisi ambao tunahusika na sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba magendo ama ukwepaji haupo, tunalisimamia hilo ili kuweza kuhakikisha kwamba vitu kama hivyo walivyovitaja vitendea kazi kama pikipiki waweze kupata ili waweze kuongeza ufanisi.
Waziri Nchemba pia akazungumzia swala la wahamiaji haramu ambao pia wamekuwa wakitumia njia hizo huku wengine wakipoteza maisha.
Kuweza kukabiliana na tatizo hili ni pamoja na kuwashirikisha wananchi wetu wanaoishi katika maeneo ambako njia hizi zipo, wachukue jukumu lao la kuinua Utanzania wao, taifa wao, na kutambua kwamba jukumu la ulinzi ni la kila Mtanzania.
Kwa upande wake, kamanda wa uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro Kingdom Mwanguku amesema licha ya idadi ya wahamiaji haramu kupungua, lakini bado anakabiliwa na changamoto ya vitendea kazi mipakani.
Vitendea kazi havipo, havitoshi. Ikitosha inaweza kufikisha mahala. Maana kuna sehemu nyingine tunakuwa limited na vitendea kazi. Sehemu zingine tunajaribu kufanya hivyo. Yaani ni kama vile ng'ombe anavyokula jinsi alivyofungiwa urefu wa kamba yake.
Kuna kituo cha polisi hapo Mkuu ambacho kinakuwa na vituo vidogo vidogo. Kwa mfano hapo Tarakea tulipokuwa kuna kituo chetu cha polisi ambao pale kwenye custom kuna kituo, lakini hapa Tarakea kuna kituo kikubwa ambacho ndio kinahudumia hivi vituo vidogo. Lakini kama wanavyosema wenzetu, bado wanahitaji kufanya kazi kwa ushirikiano.
Nikiripoti kutoka wilayani Rombo, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.